Unaona mtu amezitupa, ameanguka, amekufa.
Yes.
Ni kwa sababu mwenye nyumba wakati alipopata pesa, zile pesa, source ya pesa ndio ajenge hii nyumba, aliitishwa damu ya mtu.
Yes. Yes.
So kule mtu anakufia pale, damu yake inakuwa pale, inaanza kuhound the place.
Okay.
Kule mtu atakuja kukaa hapo, atakuwa hounded by those spirits. Unakuta mtu umechukua nyumba, umepanga nyumba, umelipa pesa mzuri, ukiingia kwa ile nyumba unakuta either watoto wanabakwa au wewe unabakwa.
Yes.
Unakuta imejaa spiritual husbands and spiritual wives.
Wow. Wow.
Watu wanafanya kazi au biashara, wako na pesa nyingi, lakini pesa haziwasaidii.
Hawaoni hiyo pesa.
Hawaoni hiyo pesa, uko unazilete hapo kwa nyumba, unahesabu. Hata wewe unaona mama ana smile tu, unamsukumia, mwambie nenda uweke mahali unawekanga, lakini vile zinaisha amjui.
Yes.
Kwa singine ukiingia mnaanzana siku hiyo hiyo. Kuna watu ambao wameingia kwa nyumba, mtu anatoka hata itishi deposit na amekaa 2 weeks.
Yes.
Unakuta hiyo nyumba haiwezi kakalika.
Yeah.
Kuna wanafanya wanaume wako hapo, wanakuja, unaanza kukuta wanafanya vitu za usherati na wako wanazo. Na such houses, ukija na family, mlikuwa mnasikizana, mko poa, mnaendelea pamoja, nyinyi wenyewe mnaanza kukosana hapo.
Yes.
Na unakuta sometimes some families separate and others divorce. Kama kutoka kwa ile nyumba akaona nyumba mzuri, wakati aliingia kwa ile nyumba aliingia akakaakaa na ilikuwa ya juu, akienda kwa bathroom anakuta snail imeingia.
Yes.
Na uelewe kale kandirisha kana kuanga ka bathroom ni kadogo, lakini dirisha ya bedroom both sides inakuanga kubwa, na hakuna snail ilikuwa inaingia.
Yes. Yes.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara anakuta moja, wakati mwingine akuta zingine mbili.
Yes.
Na wakati walipokuwa kwa ile nyumba, mke wake alikuwa anaumwa na kichwa sana.
Yeah. Yes.
After they got hii, wakati walipata snails mbili, they moved out of the house.
Yes.
When they moved out of the house, kichwa ambacho kilikuwa kinauma mke wake kikakoma, snails zikakosa kuingia. Shida ilikuwa ni nini?
Yes.
Ni haunted house.
So hizi snail zilikuwa zinakuja kufanya nini?
Now, hiyo ndio swali. Hey, snails kitu cha kwanza.
Hello Apostle.
Hello.
Ai, che, che.
Yes.
Salamu.
Nzuri.
Ai. Lakini sasa next time ukuja na kakitu. Ai, hapana.
Yeah.
Hizi salamu zako unafaa ukikuja hivi iko na 1000.
Hizo sasa ikiingia. Na thousand.
Ukoje lakini karibu sana.
Niko salama. Asante.
Hey, nakwambia hiyo simu yako yenye ulinipigia jana ilinishtua, nikakwambia sasa Apostle, umekuwa na sisi juzi, ukaniambia KG, let me come first, then hizo maswali zingine utaniuliza baadaye, but I have to come.
Tulia. Yes.
Karibu sana, nimefurahia sana vile umeweza kurudi, and I believe our viewers wanaenda kujifunza mambo moja mbili ama tatu, maana life is spiritual.
Thank you. Yeah. Asante. Yes. Yeah. Yes.
So bila kupoteza wakati, jiintroduce kwa our viewers.
Asante. Kwa majina naitwa Theophilus Apostle, nafanya na kanisa ya Jesus Healing Sanctuary, niko pale Makueni. Karibu sana.
Tuombe tuanze.
Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru. Tunapoanza show ya leo, Bwana, ikawe ya neema, ikawe ya baraka, ikawe ya kufungua macho, ikawe ya kuguza mtu, ikawe ya kukomboa mtu. Tunakushukuru kwa ajili ya directors. Bwana, tunapoanza tusaidie, katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amen. Wow, karibu sana mtumishi.
Asante.
We are ready.
Yeah,
Naamini umejipanga uko ready na our viewers.
niko tayari.
So tupe chenye umetuandalia leo, maana leo umesema unataka kuongelea the haunted houses.
Yes.
Sijaifikiria kitu kama hiyo. Ulikuwa unamaanisha nini ukisema unataka kuongelea the haunted houses?
Nilikuwa nataka kuongea kuhusu nyumba ambazo ziko na mashida ya kiroho, ambazo they have been haunted by demonic powers. Nyumba ambazo ukikaa kwa hiyo nyumba mambo yako yanaanza kwenda kombo.
For example, unakaa kwa nyumba na ulikuja ukiwa na mshahara mzuri, ule mshahara unakosa kukutosha.
Yeah.
Unakuta loopholes zimeanza kutokea za ile pesa kutumika. Uko na biashara, umekaa, ile biashara inaanza kwenda chini.
Yeah.
Kwa hivyo wakati naongea nyumba, naongea nyumba either ya kukaa au either ya biashara.
Okay.
Ninaongea sana sana nyumba za kukodisha na pia nyumba ya mtu kujenga. Kwa maana unaweza jenga nyumba na iwe haunted.
Aha.
Na hiyo ndio utakuja kuongea.
How?
For example, hapa tuko kwa compound. Na hii compound ilikuwa na mwenyewe. Na mwenye hii compound kukawa na msiba. Na kama in the city, secretly wakazika mtu kwa ile compound.
Yes.
Ikawa na wao wakakuja kununua. Wakati unakuja kununua, unakuja kununua kumezikwa mtu. Na hujui kwa sababu walikuwa na ficha, ni matambiko gani walifanya ndio afiche.
Yeah.
Aha. Kuna wengine tuko kule ushago kwetu. Pale wale watu mababu walikuwa mbeleni kabla hatujafika. Walikuwa watu wengine wanazikwa kwa mboma ya ng'ombe, na kuna wengine walikuwa wanazikwa ndani ya nyumba.
Yes.
So ile compound unakuja kujenga mahali babu alizikwa, because alizikwa kwa nyumba ndani, na wewe haujui, umetukwa compound, umechukua, haujui babu alipokufa nyumba ilikuwa wapi.
Yeah.
Na huyu babu alikuwa anapewa chakula, alikuwa na wakati fulani anapikiwa chakula, anafanywa mambo ya kisherehe.
Yes.
Sasa anakuja kuwa ako pale, na wewe umekuja kujenga hapo kwake, na wewe umpatii chakula, inakuwa ile nyumba iko na shida.
Yeah. Aha.
Nyumba za aina hii kama mjini, unakuta nyumba ukiingia magonjwa inaanza, madhara inaanza. Unakuta nyumba yako kama chemist na huko unagonjeka.
Ish.
Nyumba za aina hiyo ndizo tunaongea siku ya leo.
Sawa sawa.
Those are haunted houses.
Okay.
Na haunted houses inaweza kuwa ni nyumba enyewe au ni plot enyewe.
Okay.
Na kuna sababu ile inafanya hizi nyumba ziwe na shida. Kitu cha kwanza, mwenye kujenga nyumba alifanya nini ndiye ajenge ile nyumba?
Yes.
Kuna watu wanafanyanga madhabahu. Wakati nilipokuja Nairobi mara ya kwanza, kabla sijaanza professional work, hii miaka hiyo watu wakitoka ushago, kitu ya kwanza walikuwa wanapelekwa kwa kibarua ya mjengo. Na kuna nyumba nyingi ambazo nilikuwa kwa company inaitwa Stronghold. Kabla sijafanya, ndio nianze, wakati nianze kufanya mechanical engineering. Stronghold ilikuwa ni company ilikuwa inajenga manyumba. Na ungeona mtu tumeenda kumjengea nyumba, tunafanya foundation. Wakati mnakoroga, anakuja na mashilingi nyingi, inakorogwa kwa ile mashini pamoja na kokoto, so inaingia katika foundation.
Yeah. Wow.
Haujui amenenea hizo pesa nini.
Yeah.
Ni pesa za kuchukua pesa wapangaji au wanyabiashara wale watakuja pale, au ni za kazi gani?
Yeah.
Zinawekwa kwa foundation.
Aha.
Kuna zingine kama vile mmeona wa China wakijenga barabara zetu, unaona siku moja wanaamka wanachinja ng'ombe na wanakimbia hiyo damu ikimwagika.
Yeah. Yeah. Wow.
Kuna nyumba zingine ambazo kabla zijajengwa lazima kuje wazee, ile nyumba wachimbe, waeke kichwa ya kondoo
Ish.
na wachome ile kondoo ingine yote. Na hii kondoo wakati wanaiweka pale, haiwaiweki tu ndio kufe, wanafunga mdomo, wanashona mdomo, wanashona nyuma, na kisha wanaanza matambiko hapo.
Wow.
So akisha maliza ikifa, ndio wanakata kichwa, damu inamwagika hapo, na ingine wanachukua na ile kichwa wanachimbia pale kwa nyumba.
Wow.
Unajua nyumba ukijenga foundation, the soil in between is not excavated.
Yeah.
Una excavate kiasi fulani, ile ingine unaacha hapo.
Yeah.
Sio kama zamani wakati ulikuwa unachimba unachimba, foundation inaenda chini na unatoa mchanga yote, unaweka mawe. Na hata hizo za zamani watu walikuwa wanaweka mawe pale kwa mawe, mtu ameweka kichwa ya kondoo sana, inakuanga ya kondoo.
Yeah.
Sasa inanenewa na ile kondoo imenenewa.
Kunenewa ni nini?
Asante sana.
Yes.
Kuna maneno yananenwa, that is a chanting.
Unaieleza vile unataka ikae na vile nyumba ikae. Kama ni wapangaji, wakija unataka nini? Kuna watu wanataka, wale watu wanakuja hapa, pesa zao siende kwao. Kuna wengine wametoa pesa ulimwengu wa maroho, kazi yao wamepewa pesa ili wasumbue watu. So when you come there, unakuta kwamba hata kulipa nyumba ni shida. Una dryness ya finances. Ukija pale unakuta kuna magonjwa isiyo ya kawaida tu, huyu anagonjeka, huyu anagonjeka, huyu anagonjeka kwa sababu ya foundation. Kwa hivyo hiyo ndio tunaongea kuhusu haunted houses. Tukianza, nyumba ya kwanza ambayo iko na shida ni nyumba ambayo wakati watu walikuwa wanajenga kulianguka mtu akafa. Because sio kawaida watu kuanguka kwa mjengo. The safety measures zile zinapeanwa na watu wa mjengo na maengineers zinatosha kulinda kila mtu. Lakini by chance hata watu wengine mtu anajitupa tu. Unaona mtu amejitupa, ameanguka, amekufa. Ni kwa sababu mwenye nyumba wakati alipopata pesa, zile pesa, source ya pesa ndio ajenge hii nyumba, aliitishwa damu ya mtu. So kule mtu anakufia pale, damu yake inakuwa pale, inaanza kuhound the place because ni damu ya mwanadamu. Na hii mwanadamu wakati amekufia pale, kuna njia mbili. Mtu akifa, either anaenda mbinguni au anaenda jehanamu.
Aje?
Jehanamu ni wapi?
Anaenda heaven ama hell?
Ule mtu anaenda heaven au anaenda hell. Anaenda mbinguni au anaenda kuzimu. Sasa katika kwenda mbinguni na kwenda kuzimu, kuna roho zinaenda kuzimu, kuna zingine zinaenda mbinguni, mahali mtu aliamua. Now kuna roho zingine asiendi mahali. Kama mtu amekufa kifo ya kuuawa na innocent blood imemwagika, ile roho, the spirit hovers around because it is crying for revenge. So ile roho ya huyo mtu amekufa inakaa pale, inafungua portal ya kuallow mapepo ya kifo kuzunguka pale. Kwa hivyo nakuta ile nyumba msingi wake au nyumba hiyo ina ule mtu anakuja pale anakuwa haunted kwa sababu ya hiyo roho inazunguka hapo. Kwa mfano, wacha nikupatie hapa Nairobi. Kuna estates ukienda Nairobi unakuta umbwa zinabweka usiku. Na kuna zingine ziko na umbwa na hazibweki. Zile estate unaenda unakuta umbwa zinabweka usiku kwa wingi. Iko na mambo mawili. Either kuna wachawi wanatembeanga huko usiku wakifanya night running au aina ingine yote ya uchawi. Jambo la pili, huenda ni eneo iliyouawa watu au ilikufia watu. Like hizi kuna maeneo Nairobi zinaitwa Samuradi. Zile shamba wakati zilikuwa zinagawanwa, ziligawanwa kivita vita, watu wakafa. Sasa zile roho za wale watu walikufia papo zinatembea usiku. So umbwa zikilala zinasikia sauti za watu wakitembea.
Zinasikia ama zinaona?
Zina both, inaweza kuwa ni both. Na ndio umbwa zinaamka, unasikia zinabweka pande ile, zinabweka pande ile, zinabweka pande ile. Hizo umbwa zinabweka kwa sababu ya zinasikia hizo sauti au zinaona hizo sauti. So those people pass by. Wengine wanatembea, wengine they quarrel. Hizo roho vile watu waliuawa. Au mwingine anakuwa ana scream vile aliscream akiuawa, hiyo sauti inasikika. So unakuta this is not now a haunting of an house, it's a haunting of a certain estate. It's haunted by that spirit. Na nyumba nayo aina hiyo inakuwa haunted by that spirit. Ya pili ni ile nyumba ilikufia mtu, especially bwana na mama wanapigana, mtu akakufia hapo. The blood was spilled there.
Wezi wakaja wakaua mtu hapo ndani.
Yes.
Au mtu mwingine akawa mgonjwa na akakaa kwa nyumba akafa kwa nyumba. Mtu mwingine akaja akawa mgonjwa na akakataa kwenda hospitali akafa kwa nyumba. Hizo vitu zote zinapungua poto ulimwengu wa rohoni wa mauti.
Yes.
Unakuta pale kuna roho ya mauti inasunguka pale, inaonekana pale. Ile roho inakuja kuhaunt mtu ule atakuja kukaa kwa ile nyumba. Kuna nyumba ingine ambayo iligaa mganga.
Okay.
Anafanya uganga pale usiku na mchana. Roho ya uganga inaachwa pale. Huenda alikuja akakodisha na mwenyewe ajui, au ako na tenant anajua na kuna watu wanakujanga hapo, lakini yeye ni mganga. Ile roho ya uganga inaachwa hapo. Kwa hivyo ukija kukodisha hiyo nyumba au ununue, kama hujafanya thorough dedication, unakuta the spirit is already there. Ina haunt watu pale. Kuna nyumba ingine ambayo ilikaa wezi. Hapo ndio walikuwa wanatulia wakimaliza kuiba. Hapo ndio walikuwa wanafanyia mahesabu zao. Hapo ndio walikuwa wanahesabia pesa zao. Hapo ndio walikuwa wanafanyia plani zao. Na hapo wanaweza kuwa wanaleta wanawake walale nao, waoshe. I don't know. Hii haijulikani na watu wengi.
Aje.
Wakati Mungu aliumba mwanamke, kuna mambo mengi mwanamke anafanyanga.
Yes.
Alimuita msaidizi. Kuna wanaume wakifanya zile vitu wanazofanya, wanalala na wanawake wajioshe.
Oh.
They are relieved. Even when people get tired, especially preachers, the best thing is to sleep with a woman, with your wife. You feel relieved. Ukienda kwa battle, spiritual battles, na ukija ulale na mke wako, hiyo mambo inaisha. The tiredness, the heaviness, hizo vitu zote zinaisha. So na hao watu ambao ni wezi, wezi ni werevu sana. Kitu cha kwanza wanaweka wanawake. Kitu cha pili wanajua kuosha pesa.
Okay.
So area hiyo wanakuja kwa kama ile nyumba wanakaa iko na gorofa, ina watu wengine. Hata kama ina gorofa kuna zingine ziko hapo. Pesa kwanza wanapatia watoto sweets na vitu tamtam in the area, na wanaongea na watoto.
Yeah.
Purpose ya hiyo ni kuondoa ile mkosi.
Okay.
Wawe hawana mkosi. So hiyo nyumba wamekaa, wanaacha hiyo roho ya wizi inakaa pale.
Yes. Oh.
Nyumba ingine ni ile nyumba ilikuwa inafanyiwa ukahaba. Kuna makahaba special wanachukuanga nyumba wao wanaleta wanaume hapo na anafanya ukahaba. Hiyo roho inaachwa hapo. Na watu wengi wanafanya ukahaba, hata wanaume, especially tulisikia Koinange Street na tukaona watu wakubwa kama assistant ministers wakienda huko. Hao watu kuna vitu wamefanya za kiroho. Kwa hivyo wanataka kujitakasa. Wametoka kwa madhabahu yao. Kwa hivyo wanataka kujitakasa ndio waende kwao. Kwa hivyo kuna ibada zingine zinazofanywa za kiroho ambazo huwezi ukaenda kulala na mko wako, utamletea nuks, utamletea mikosi, utaleta magonjwa, utaleta madhara. Kwa hivyo kwa sababu umefanya vitu ambazo ni dirty in nature, lazima ujitakaze. Hapo unajitakaza, unatumia nini? Huyu mwanamke kahaba ndio uende kwako.
Yes.
Kuna wengine wanatumika kama temple prostitutes. Kama umeenda East Secret Society temples, the Freemasons and others, there is a temple prostitute. Na kwa sababu sheria zetu haziallow, ndio hiyo moja kwanza ilikuja na Koinange. Ule ukahaba ulikuwa unafanya Koinange, sio ule unafanya ile town nyingine. That was special. Na wakati watu walianza kuizungumzia na ikaingia kwa media, where did it go? Ikahamishwa Hurlingham.
Okay.
Kuna ka street kako hapo inakaa Koinange, because those are temple prostitutes.
Na ndio nakuta wanawake wamesoma, wako na degree, ndio nakuta hata nurses, unakuta madaktari, unakuta mtu ako na cheo kubwa kazini, lakini anaenda hapo because kuna roho inamuita. Na kwa hivyo hiyo roho, kama mwanamke wa aina hiyo amekodisha nyumba like the Kilimani.
Huko ndio kuna mama.
Like the Kilimani. Sasa hiyo nyumba, au wanawake wakitoka kwa hizo nyumba, kule mtu atakuja kukaa hapo, atakuwa hounded by those spirits. Unakuta mtu umechukua nyumba, umepanga nyumba, umelipa pesa mzuri, ukiingia kwa ile nyumba unakuta either watoto wanabakwa au wewe unabakwa. Unakuta imejaa spiritual husbands and spiritual wives, kwa sababu kuna roho ilialikwa pale, na kama ile roho ilialikwa ni ya mauti, itakuwa na mambo madhara.
Wow. Wow. Yes.
Unakuta mtu ameingia accident, mtu sio amekuwa mgonjwa wapi. Kuna nyumba fulani, sitataja estate, lakini nitataja estate iko Saika, na nyumba ya flat 3 na ni kubwa sana, iko na 3 bedrooms na chini iko na manduka, na size za bedroom na sitting room ni kubwa, zinapendeza, ni zile za zamani. Lakini hiyo nyumba wapangaji wakiingia, lazima kulazwe mtu hospitali.
Ish. Ni must.
Each,
What?
yes, each zikiwa 6, 1 2 3 4 5 6, na hizi za biashara ziko chini, lazima kulazwe mtu.
Yes. Yes.
Unakuta wakati fulani, kipindi fulani, umelazwa mtu hospitali.
Yes.
Jambo la pili, kwa hiyo nyumba ukija, hata kama uko na pesa kiasi gani, unakuta unafika kipindi fulani, unalipwa mshahara mkubwa vizuri, over 200, but you cannot afford that house of 22,000.
Yes. Unapata.
Unadaiwa miezi mitatu minne, inafika miezi 6 haujalipa,
Haujalipa. Lakini unapatanga pesa.
na umeajiriwa. Sio biashara tutasema biashara imekosekana, umeajiriwa. Lakini ukiingia kwa hiyo nyumba, kila nyumba lazima ilazwe mtu hospitali, lazima mtu akose pesa ya kulipa hiyo nyumba. Na wengine wanakuwa na madhara, kama ukilala unakuta asubuhi ni kama umekandamizwa, umefinywa chini kwa kitanda, hauwezi ukaamka because ya the dedication.
Oh.
Ile sababu inafanya hayo mambo itendeke. Jambo la kwanza, source ya pesa. Huyu mtu alijenga hii nyumba, pesa alitoa wapi?
Yeah. Yes.
Kuna watu wanapewa pesa na majini. Akipewa pesa na jini na naye kujenga nyumba, lazima kuwe hiyo majini, lazima kuwe na jini inayolinda hizo pesa zao.
Yes. Okay.
So itakaa wapi? Itakaa hapo kwa hizo nyumba.
Kwa hizo nyumba.
Na uelewe majini ya aina mbili. Wale watu wanajua mambo ya majini watakwambia kuna majini mazuri, haisumbui. Hakuna majini nzuri, lakini kuna majini ambayo haisumbui.
Yeah.
Na kuna majini mengine matukutu. Tukutu. Yaani utukutu inafanya vituko, inasumbua.
Sumbua ane.
Unakuta haitulii,
Hey.
inabaka mtoto, sio mama, sio inaenda inakuja na nyingine ya kiume, ya kike, inalala na mzee.
Eish.
So nakuta kwa sababu zile pesa zilipatikana kwa njia ya majini na akajenga nyumba nayo, ili ile nyumba iendelee kumpatia profit, lazima hiyo majini ikae hapo, na inasumbua watu.
Yes.
Kuna njia ingine, zile pesa ni pesa za damu.
Yes. Ehe.
Mwenye kupata zile pesa either ni mwizi, ni gaidi au aliua mtu, zile zinaitwa pesa za damu.
Yes.
Akijenga nyumba na hizo pesa za damu, hiyo nyumba itakuwa ni nyumba ya kusumbua wapangaji wale wanakaa pale.
Sasa mtu ako like, mbona mimi nisumbue na si kuwa part of this majini kukuja hapa? Mi ni mpangaji tu, Mimi ni stranger.
Yes.
Yes. Mbona inidhuru?
Asante. Kitu cha kwanza, watu wenye kujenga nyumba na watu wenye mali, hata watu wa kawaida wako na altars.
Yeah.
Wako na madhabahu yao. Kwa hivyo ile nyumba ni madhabahu kwa sababu ya vile ilivyojengwa na dedications zilizofanywa. Kwa hivyo ukija unakuja juu ya yale madhabahu au chini ya uwezo wa yale madhabahu. That is the only reason. Kulipa umelipa. But this is a nyumba ya mwenyewe au hii ni land ambayo mahali watu walikuwa na uawa na umekuja umenunua wewe hujui. The spirits that are hovering over that area, they will haunt the house. Na spirits hazina mwili,
Okay.
ni roho. But for them to function in this world, they need a body. Kwa hivyo, kwa sababu zimekuwa zikizunguka hapo, zinahitaji mwili ili function. So situmia mwili wa ule mtu alikuja hapo. Jambo lingine, ile nyumba inaweza kuleta madhara ni gate ya nyumba, lango la nyumba.
Aha.
Mwenye kuweka ile nyumba, kujenga ile nyumba, alinena nini na lango?
Aha.
In former days or siku za kale, decisions were made at the gate, na wazee walikuwa wanakutana kwenye lango.
Yeah.
So pale kwa lango ni muhimu hata kwa mtu yeyote unaenda kukodisha nyumba au umenunua nyumba ambaye imejengwa. Na watu wengine wanasumbuliwa ni wale watu wananunua nyumba because ajui mwenye kujenga nyumba aliijengaje na aliitisha client kwa nguvu gani.
Yeah. Yes.
So kule mwenye kujenga nyumba pale kwa gate amenenea gate yake, kwa sababu lango linaweza kukubali vitu siingie na inaweza kuzuia vitu. So akanena, mtu yote ana cross kwa lango akiingia kwa nyumba anakuwa hounded by those spirits, na maroho yanakula. Hiyo ni kitu kingine tunastahili tuelewe. Spirits do feast, zinakula chakula. Kwa hivyo hizi roho zinakula chakula wapi?
Yes.
Zinakula chakula ya wale watu wanapika huko, na ndio unaingia kwa nyumba.
Okay.
Nyumba ni nzuri, umekuja umeomba, umeingia, lakini kuna wakati ukiwa kwa nyumba unasikia presence ya watu, unasikia presence ya watu, kwa sababu kuna roho ziliwekwa pale kwa lango na zinakuja kutafuta kitu sikule.
Yes.
Wale watu wengi wanasikia presence ya watu, wanaisikia kwa corridor na jikoni.
Hakuna sitting room?
Sitting room ni rare. Ukisikia sitting room na bedroom, mara nyingi huwa ni wachawi wameingia, because they want to access you personally.
Oh. Okay.
Lakini hizi roho zinataka kuaccess chakula, na sasa mkianza kukula nazo bila kujua you are fellowshipping with them,
Yes. Wow.
kutakuwa na shida, na shida inaweza kuwa ni madhara, inaweza kuwa ni magonjwa na ukosefu wa pesa.
Aha.
Hiyo ni ya gate.
Yes.
Ingine, kama vile tumesema, kunaweza kuwa kulikuwa hii nyumba ilikuwa inatumiwa na makahaba, ile roho ya ukahaba inaachwa hapo, inasumbuka hapo.
Yeah. Inazungukia tu hapo.
So inafungua lango la kulete kitu inaitwa spiritual husband or spiritual wife, because ni roho ya sex iko wapi?
Aha.
Iko hapo. So na inatamani, unajua these people bring a lot of people and they do a lot of dirty things in their sex. So inatamani ifanywe vile ilikuwa inafaa inafanywa. So once I come in, ni kuningoja, ilikuwa
Nakungoja.
inaningoja. So inaanza na mimi naanza kukaa wiki moja ya kukaribishwa, nimetulia, hakuna kitu inaendelea.
Yeah. Hakuna kitu inaendelea.
But from there kuna zingine ukiingia mnaanzana siku hiyo hiyo.
Yes.
Kuna watu ambao wameingia kwa nyumba, mtu anatoka hata itishi deposit na amekaa 2 weeks, unakuta hiyo nyumba haiwezi kakalika.
Yes. Yeah.
Kuna mtu mwingine alienda kule Kwa waganga na wachawi, akapewa pesa,
Mm. Yes.
akapewa nguvu za kufanya biashara, akapata pesa.
Mm. Mhm.
Na unajua kuna terms and conditions, na kuna some of the terms and the conditions ambazo hatuambiwi, zinaachwa silent.
Conditions, yes. Mm. Mm.
Wale watu walikuwa hapo mbele ya former President Uhuru kuwa Minister of Finance, wanaweza kumbuka wakati alikuja kuwa Minister of Finance, aliambia banks, even those secret codes ambazo ledger fees ambazo waambii watu, zote siwe open, kwamba ukichukua loan au ukifanya banking you know utakatwa nini na nini.
Mm. Mm. Mm.
Now kule watu wanatoa hizo vitu, kuna other secret codes ambazo hauambiwi, kuna rules and regulation ambazo hauambiwi, na watu wengi wanaona nimeibiwa pesa, so ile kitu imemjaa ni zile pesa.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Akichukua zile pesa akafanye biashara, aamue kujenga nyumba, yale mapepo yatapata mahali pa kukaa.
Mm. Yes. Mhm.
Kuna kitu inaitwa mahali mapepo yanakaa, because spirits are territorial, na zinahangaika huko zikitafuta.
Mm. Yes.
Kwa hivyo sikipata nyumba, sikipata nafasi kupitia kwa pesa na ule mtu ajenge, sitapata mahali pa kukaa.
Eh. Aha.
Sikienda sikifanya kazi, sinarudi kukaa wapi?
Mm. Hapo.
Hapo.
Mm.
So wakati sinakaa, mnakaa nazo, lazima silete madhara.
Eh. Mm.
Wacha niseme ingine. This is very important. Watu wa siku hizi hawajui ulimwengu wa rohoni.
Mm.
Zamani wakati watu walikuwa wanajenga nyumba kama reserve. Kama wewe ni kijana unataka kutoka, umetoka umejenga Simba, unataka sasa kuonyeshwa kwa shamba mahali utajenga.
Mm. Mm.
Mzee na wazee wengine walikuwa wanatembea kwa shamba.
Eh.
Ile sababu walikuwa wanatembea kwa shamba ndio waamue mahali utajenga.
Mm.
Kuna vitu walikuwa wanaangalia.
Mm.
Kuna njia ya mizimu.
Oh.
Mapepo yanapitanga hapo.
Okay.
Mapepo ni kama ndovu.
Eh.
Njia ile ndovu moja imepitia, hata kama miaka 40, zile zingine zitakuja kupitia hapo.
Eh. Eh. Aha.
Nao mahali kuna njia ya mapepo yanapitanga wapi?
Hapo.
Kwa hivyo kama nyumba imejengwa kwa njia ya mapepo, utapata shida.
Mm. Aha.
Nikiwa na kanisa la Kisama, tulijenga kanisa kwa njia ya mapepo.
Mm. Mm. Wa.
Na mtu wa kwanza kutuambia, hatukuwa tunajua wakati tulikuwa tunajenga, ni watchman.
Mm. Mm. Mm.
Tulikuwa na watchman ambaye alikuwa Muislamu Borana, na akawa analapa lapa kuchunga material.
Mm. Mm.
Basi siku moja asubuhi nikaja saa 3 nikamkuta ako hapo.
Mm. Mm.
Wafanyikazi wameanza kazi.
Mm.
Ananiambia, mchungaji, nilikuwa nataka nikuone. Siku ya kwanza nilipochunga hii, kuna ng'ombe zilikuwa zinapita hapa usiku.
Mm. Mm.
Zilienda hivi jioni kitu saa 5 na saa 9 zikarudia hapa.
Mm. Mm. Mm.
Kesho yake nikaona watu walikuwa wengi.
Mm.
Siku ya tatu kukaja nyoka kubwa.
Mm.
Na mimi hii kazi nimeacha. Unilipe ukose kunilipa, nimeacha.
Nimeenda. Eh.
So tukaanza kuomba.
Mm.
Wakati tulianza kuomba, tukadiscover that place was a spiritual path ya mapepo wanapitia hapo.
Mm. Mhm.
Usiku mmoja tukaja kesha tukifungua kanisa.
Mm.
One of my associate pastor akatoka na kikundi waombee the compound.
Mm.
Wakafukuzwa na ng'ombe.
Mm. Ng'ombe tu ya kawaida hii yenye tunaonanga tu Wamasai wako nayo hii.
Ng'ombe, yes, zikawafukuza mpaka warudi akimbia ndani ya kanisa.
Mm. Yes.
Ananiambia tumefukuzwa na ng'ombe.
Mm.
Kutoka nje hakuna ng'ombe.
Eh.
Zimetokea wapi? Zimetokea pale na zimetufukuza.
Mm. Mm.
Kwa sababu hiyo ni njia ya nini? Ya mapepo.
Mhm.
Mapepo hawataki mtu hapo.
Yes.
Na hiyo ni problem in some houses.
Mm.
Kwa maana sisi tunapewa nyumba na kanju, tunaenda kwa kanju tunafanya plan na everything.
Eh.
Kanju hawana spiritual eyes. They don't know where there is problem. Lakini ukienda kwa city planning, watakwambia unaona hii estate ni ungenisikia ungejenga kwa hii estate.
Mm. Mm. Mhm.
Wanarudi wanakwambia unaona hii, mimi I wish you would have checked this one or this one or this one.
Mm.
Wanakuuliza kwanza unajenga ukienda ukikuta mtu ametulia na ako na umri mzuri, anakuuliza unajenga wapi?
Mm. Mm. Mm.
Mnaongea, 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 unajenga nyumba aina gani?
Mm.
Nani atakaa?
Akianza kukuuliza hiyo maswali, there is something they know about that area and that estate. My friend, you need to take care kama unajenga.
Run for your life.
So hiyo nilikuwa naongea kuhusu spiritual path ambayo mapepo yalikuwa yanapita. Kwa hivyo wakati kijana, wazee walikuwa wanatoka wakienda kwa msitu wakitafuta mahali kijana anajenga. Kitu cha kwanza walikuwa wanaangalia upepo ili wazuie nyumba kubebwa na upepo.
Yes.
Jambo la pili, walikuwa wanaangalia where there is a spiritual path. Mapepo huenda yanapita hapo. Unaweza kuona mzee ameambia mtu jenga pale. Useme nimeambiwa nijenge pande hii na nilime pande ile. Kwa nini nisijenge huko nalima? Kule mzee kuna kitu najua. Hakuambii wakati walitembea. Na unajua wakitembea walikuwa wanatembea na ukoro. Anaweka kwa mafua na ile ingine wanamwaga chini. So hiyo mizimu inamwagiwa chini ndio ilikuwa inawaambia njia yao iko wapi. Two, there are stations of spiritual powers. Ka territory wamechukua. Hapo when they are taking their counsel, that is the area they take their counsel. Mkija mkijenga, because wao ni spiritual, they will still come and take their counsel where? So zile nyumba zimejengwa hapo zinakuwa na shida.
Yes.
Kuna nyumba ambazo mwenye kujenga nyumba mahali alitoa pesa au akijenga nyumba aliitishwa damu
Okay.
ya watu. Nyumba ya aina hiyo na imejengwa na misingi ya aina hiyo, ukikaa pale utakuta there are a lot of abortions. Unaweza kuleta, umeingia hapo na mke wako, umepata watoto watatu, hamjawahi kuwa na shida.
Yes.
But this time round kuwe na abortion.
Yes.
Kwa nini? Mwenye ile kujenga ile nyumba enriches himself na mapepo yake yanakulanga damu ya fetus.
Yeah. Wow.
Abortions. Unakuta mambo imetokea, unaanza kuuliza na hii imetokea wapi?
Yes.
Imekuja na ile nyumba ambayo umekaa. Hiyo ni kuhusu ambapo pesa mahali zilitoka. Au ule mtu anaabudu nini?
Yes.
Because ibada ni ya muhimu sana. Na kuna watu wengine wakati unajenga nyumba unakuwa na jealous neighbor.
Yes.
Anakuja tu anaambia fundi, nataka nione hii nyumba, hata mimi nataka kujenga yangu. Na akona kakitu amepepa kadogo tu kako kwa mfuko.
Yes.
Mkitembea tu anaenda tu, mnaongea, anakuambia hapa mlikuwa mnafanya nini hapa hapa hivi. Plani yake iko wapi? Unamwambia ni ngoja hapo, acha nikakuletea plani. Saa zile umeenda, ile kitu yake anaacha wapi? Anaangusha hapo. Na hiyo kakitu ni ya uchawi au imebeba mapepo, iko na marine spirit.
Yes. Okay.
Because watu wengi wanatumia marine spirit. Wakati imeangushwa pale, inakaa hapo. Ye huyu mtu atakuwa ana benefit from the house. Na hiyo ndio nyumba unakuta watu wanafanya kazi au biashara, wako na pesa nyingi, lakini pesa haziwasaidii.
Hawaoni hiyo pesa.
Hawaoni hiyo pesa. Uko unazilete hapo kwa nyumba unahesabu. Hata we unaona mama ana smile tu, unamsukumia, mwambie nenda uweke mahali unawekanga. Lakini vile zinaisha amjui. Kwa sababu kuna mtu mwingine alikuja akasema kwa hii nyumba watu ambao watakuja hapa, mimi niko na share in their money.
Wa.
Kuna mtu mwingine amepewa pesa, yeye ni agent, devil agent, na amepewa pesa za kutesa watu.
Yes.
Anajenga nyumba kama madhabahu ya torture chambers. Sasa ukikaa nyumba ambayo ni torture chamber, kitu cha kwanza utakuwa unakosa usingizi.
Wa. Unajaribu unakosa.
Unajaribu, unatoka, unarudi bedroom, unaenda kuangalia television. Ukitoka kwa television saa 9, upate 1 hour ya kulala, saa 10 umeamka tena, saa 11 umeamka.
Yes.
Ukienda kazini hauwezi ukafanya kazi, you are dozing You are very uneasy, your body is weak because hujalala.
Mm. Yes. Mm.
Ukija tena, because this is not an house, it is a torture chamber.
Mm. Okay.
In such a place, unakuta wakati mnalala unafinywa, nasikia kitu kinakufinya, kinakukandamiza.
Mm. Mm. Hey. Mm. Mm.
Kuna roho ya kukandamiza, ya oppressing.
Mm-hmm. Okay.
Hiyo inafanyika kwa sababu this is a torture chamber.
Aha.
Unaweza kuingia hiyo nyumba torture chamber.
Mm.
Kitu kingine, uone mtu ulikuwa unaota ndoto once a week or once a month, unakuta ndoto zinafuatana kila usiku, lazima uote ndoto.
Mm. Yeah. Yes.
Na tuna watu wako na shida kama you dream more than 3 dreams a night, na hizo dream ni dream ambazo ni funny, hazikuelei au ziko na mashida, please, you need the reference direct.
Mm. Mm. Yes.
So unakuja kwa hii nyumba unakuta, kwa sababu ni torture chamber, you get weird dreams.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Dream unaona ukianguka, unaona gari zikigongana, unaona uko kwa big cliff unaanguka kutoka kule, unaona ukiswim kwa maji.
Mm-hmm. Yes. Mm. Mm.
Hiyo elewa shida iko kwa hiyo nyumba. If you are not dreaming before na umeingia hapa na umekuwa dreamer, hiyo ni torture chamber.
Mm. Mm. Okay.
Na purpose ya hizo dreams ni kukutorture wakati umelala, because utaamka ukiwa umestuka.
Mm. Mm.
Na wakati mchana you cannot concentrate with ile kazi unayofanya kwa sababu unafikiria ile dream ulikuwa nayo, unaanza kupigia watu, inakufanya unstable mentally kwa sababu ni torture chamber.
Mm. Mm. Mm.
Nyumba ambaye ilikuwa inakaa magaidi, ukikaa pale watoto wako wanakuwa ni watoto wanataka kufanya mambo ya kiugaidi. Films ambazo wanaangalia, sinema ambazo wanaangalia, soap opera zile wanaangalia, unakuta wanaangalia soap opera za vita saa yote. Ukiona watoto wako wameanza kuangalia hizo, na ndizo zinawamove sana, na wao wanaanza kudevelop a spirit of violence. Angalia ile nyumba ambayo unakaa. Nyumba ya aina hiyo itakuharibia watoto na hata wewe, kwa sababu nimesema hii nyumba inaweza air ni torture chamber mwenyewe, kwa sababu ni agent. Akipewa pesa, alipewa pesa for purpose of torture. Inaweza kuwa mental torture. Umeingia kwa ile nyumba, ukikaa kwa ile nyumba, ukitoka ukienda anywhere, unasikia wasiwasi, unasikia roho ya kifo inakusunguka, unasema mimi naweza kufa, na hujui kwa nini unasema hivyo, na hujui kwa nini unataka hiyo. Hiyo inakuja kwa sababu ile nyumba ambayo umeingia ni torture chamber. Kwa hivyo lazima uwe mwangalifu nyumba ambayo unaingia. Nyumba ingine ambayo ninataka kuzungumzia ni nyumba ambayo ilikuwa inafanyiwa biashara isiyo halali. Biashara isiyo halali ni gani? Nyumba ambayo ilikuwa inafanyiwa, mwenye nyumba anakuwa anafanya biashara, au ule mtu alikuwa anakaa kwa hiyo nyumba alikuwa anafanya biashara ya drugs. Watu wa drugs ni watu wanatumia mapepo nyingi. Kwa hivyo wakati ile mapepo anaoperate nayo na ile inamlinda ndio afanye hii biashara, lazima iwe na altar hapo kwa hiyo nyumba yake. Na kuna watu ambao hawajaokoka wanajua nikiingia mahali lazima niinue madhabahu. So mtu anaingia anainua madhabahu pale, kwa sababu ile biashara anafanya sio biashara mzuri. Nimesema business like a business of drugs and other unlawful businesses. Au nyumba ambayo ilijengwa na pesa ambazo ni za kuuza kitu kama chang'aa. Kuna watu ambao wameuza chang'aa Nairobi na miji mingine, wakafika mahali ya kuuza nyumba, ya kujenga nyumba. Zile nyumba wanazojenga, kwa sababu zile pesa zao sio halali, ni pesa zinatoka kwa watu tofauti tofauti. Unakuta kwamba ile nyumba iko na shida, kwa maana ile roho ya wale watu waliharibiwa na ile chang'aa, maroho zao au mioyo yao inalilia revenge.
Kwa hivyo wakati unapokuja kukaa kwa ile nyumba, unakuta hiyo nyumba iko na shida. It is hounded by certain spirits. Kuna watu wengine ni mwenye nyumba na yeye ni mshirikina au ni mtu wa kuabudu sanamu. Wakati anajenga nyumba, anajenga madhabahu pale.
Lazima aweke madhabahu yake pale.
Lazima anajenga madhabahu yake pale ya ushirikina.
Hii ya ushirikina sasa.
Ile madhabahu ya ushirikina yeye hakai hapo. So those people who service that altar ni the tenants. Na una service ukiwa haujui. Kwa hivyo
Unaiservice aje?
this is how you service it. Hii altar huenda ni sexual altar
Okay.
ambaye imeinuliwa hapo. Utaanza kuona wale wanawake wanakuja hapo, wanaanza kuwa pervasive, wanafanya vitu za usherati na hawako wanafanya. Wanaume wako hapo wanakuja, unaanza kukuta wanafanya vitu za usherati na wako wanazo. Na such houses, ukija na family, mlikuwa mnasikizana, mko poa, mnaendelea pamoja, nyinyi wenyewe mnaanza kukosana hapo.
Yes.
Na unakuta sometimes some families separate and others divorce. Na mume akiamua kuhama aende mahali pengine, na alikuwa separated na mke wake, mke wake anarudi anamfuata na wanaishi vizuri.
Yes.
Hao mke alitoroka akaenda akatafuta nyumba.
Yes.
Na huyu mume ahame kwa hiyo nyumba aende mahali pengine.
Penye bibi alienda.
Mahali pengine. Siku ile ataenda kwa mke wake, ule upendo wa zamani unarudi.
Unarudi.
Niko na kijana walienda wakakaa kwa nyumba, ameoa na wamehamia kwa nyumba, wakakaa kwa ile nyumba, wakapata mtoto, na vita ikaanza, wakaachana.
Yes. Yes. Yes.
Wakati walipoachana, mama akiwa kwao, mtoto akagongwa na gari akafa. Wakati mtoto aligongwa na gari akafa, ikawa sasa huyu mwanaume kwa sababu alikuwa anaona haya kukaa kwa hii nyumba ambaye aliachania na mke wake na walikuwa anapigania, akahamia nyumba ingine. Wakati alienda kwa mazishi, kwa sababu mtoto alizikwa kule mama amezaliwa, hiyo mazishi ilipokwisha, watu wengine wakitoka, mama na kijana walitoka pamoja, hawakuongea na wazazi na anybody else,
Watu walitoka kama wameenda.
walitoka kama wameenda. Wazazi wakifikiria msichana amesindikisha kijana waongee kidogo, au ametoka na marafiki walikuwa wamekuja kumuona. They walistuka baada ya siku mbili msichana hajakuja, kusikia alirudi kwa bwana ya, kwa maana shida ilikuwa kwa hii nyumba, shida haikuwa kwao. Look at the unfortunate circumstance. Lakini imewalete pamoja.
Yeah.
Wakati imewalete pamoja, wamekumbuka ule upendo wa kwanza, kwa maana problem ilikuwa ni hii nyumba,
Okay. So walikuwa under the altar, the spirits hizi nyumba.
the spirits za hizo nyumba
Wakati walitoka wakawa out, so hazikuwa na nguvu ya aha.
hazikuwa na nguvu, because zao zina hizi spirits zinakaa kwa hii nyumba, ni residents za hii nyumba.
Aha.
Kwa hivyo kule kwingine haziko. Mimi hapa Nairobi saa siongei mtu mwingine, naongea kuhusu mimi.
Yeah. Wewe. Hata wewe pia.
Tumeenda tumekodisha hii nyumba, ilikuwa flat ya 3 flats. Juu yangu kulikuwa kuna kaa one mtu senior wa Citizen
Okay.
ako hapa juu yangu na mimi niko hapa chini yake. Alikuwa juu yangu, kulikuwa na mchungaji mwingine hapo katikati na mimi niko chini, na chini kuko na maduka, na pande ile ingine iko na watu wengine.
Yes.
Hiyo nyumba ilikuwa nyumba nzuri, lakini ilikuwa na shida. Kila mtu aliingia kwa hiyo nyumba alitoka akiwa na deni.
Kila mtu aliingia hapo.
Aliingia hapo
What?
na hakuna mtu alitoka akaitishwa pesa. Mwenyewe ndiye alikuwa anakuja anakuambia, mimi ninaona unanilipa na shida shida, na saa hii uko na miezi kadha wa kadha, nimekupatia mwezi mmoja Nimekupatia mwezi mzima, wacha ile ninakudai, utafute vile unatoka.
Toka tu.
Na kuna watu wengine najua kwa hiyo nyumba walipewa mwezi mzima. Kuna mzee alikaa kwa hiyo nyumba akawa na 13 months hajalipa,
Na mwenyewe anakubali tu.
Na alikuwa anafanya kazi.
Okay.
Jiulize kama huyo mtu anafanya kazi. Because mimi nikiondoka, ile kitu ilinifanya niondoke ni kwa sababu I was struggling to pay the house.
Okay.
Nyumba ni ya 26,000.
Yes.
Ningepata at once 70,000 na nifanye kazi nisahau. Kuna wakati nilipata 70,000, 60,000 and 40,000 within one month. Na hiyo mwezi sikulipa nyumba.
Ukasahau. Ni nini inafanya mpaka usahau ama kunaendanga aje?
Sasa hiyo ndio swali nijiuliza. Na siku ile nitoka kwa hiyo nyumba, toka kwa sababu huyu mtu alikuwa hapa anafanya kwa kampani kubwa, ni mtangazaji, pesa zinaingia na ni senior, hakuwa na uwezo wa kulipa. Alidaiwa miezi 4 akitoka.
Kunaendanga aje? Kwa sababu mtu haelewi, unapata pesa, si ati upati.
Yes.
Lakini huwezi lipa hiyo nyumba ya 20,000. Tuseme umepata 100. Nini huwa ina happen hapa?
Sasa nimekwambia kuna mwezi nilihesabu nikaingiza 70,000.
Yes.
Asikutumwa na watu wawili, silitumwa na mtu mmoja.
No.
Na sio zile za kanisa, ni mtu alitumia na hakuwa member. Nilikuwa nimeenda nikamwombea biashara yake kanoga. Akanipigia tu simu. Siku moja akaniambia, mchungaji, nataka kuona. Sasa kutana ndo kunywa chai. Tukakutana ndo akakunywa chai. Tukimaliza kunywa chai nikasikia simu imelia. Nikaona M-Pesa. Nikafanya hivi, nikaona 70,000. Nikakaa, mtu mwingine kaamka asubuhi 6, nikakuta ametuma 60,000. Nikakaa nikakuta mwingine ametuma 40,000. That was one month. Nyumba ni ya 26,000. Sikulipa.
Oh, ni kusahau ulisahau.
Na ni kwenda sadaka. I don't know what happened, but I can assure you hiyo niliiweka kama record. Hata kuna mahali nimeandika because it surprised me. Na mimi sikuwa najua, nakuja nakaa, napitisha mwezi, napitisha mwingine. Nasuka namuuliza madhe, nilikulipa mwisho lini? Aniambia wewe angalia hapo kwako utakuta una miezi 3. Naweza kulipa miezi 4. Ile ingine nikilipa, simelipa hii 3 imekaa na ule mwezi niko au next month. We 6 months itapita. Na kitu niliyotambua kwa hiyo nyumba, ukikaa kwa hiyo nyumba, zile pesa uko nazo hazikutosheleshi. Mahitaji inakuja nyingi.
Once uko kwa hii haunted house.
Yes. Unakuta vitu haujui tu, unapata pesa mzuri, lakini haujui vile unatumia pesa.
Yes.
Na let me tell you, I lived in that house for 8 years. Na hakuna single development nilifanya. Not a single.
Wow.
Na kuna watu wanategemea beside my family.
Yes.
Like my mother. By then I had my father. Na huu ni wakati nilikuwa na pesa kwa sababu by then every year twice I made sure that my father and my mother wamestay Nairobi twice, 2 months in a year. Wanakuja consecutive 1 month, wanaenda nyumbani, wanarudi tena consecutive another month.
Yes. Yes.
Every year. Waje tu watembee, wafurahie maisha, wasikie vizuri, wajue wana mtoto.
Yeah. Yeah.
Na kwa sababu tuko wengi Nairobi, we are 9 siblings. Wakija hapo watapata nafasi ya kwenda kutembelea fulani fulani, waone wajukuu wao. Lakini when I stayed in that house, my mother came once akiwa mgonjwa.
Wow.
Nikampeleka hospitali. But I did nothing, virtually nothing.
Wow.
Ndio nilishtuka wakati huyo mtu alitoka. Akaniambia, my friend, I'm moving out of this house. Tukaongea ongea, akaniambia hata nadaiwa miezi 4. Na vile mama tuliongea, akaniambia nitoke. Wacha nitoke.
Yes.
From that day ndio nilianza kufikiria. Kitu cha kwanza, nikakuta nikiwa kwa hiyo nyumba, maombi imepungua. Inanibidi niende prayer center ndio niombe. Mimi ni mtu msomi, nina vitabu nyingi. Those 7 years, ile kitu nilikuwa nafanya ni kuongeza vitabu. Hata kusoma hizo vitabu sikuwa nasoma. Nilikuwa nasema nataka vitabu za spiritual warfare. Nanunua nne. Nakuja nazo. Naangalia siku ya kwanza. Ninaweka kwa mahali spiritual warfare siko na ninasahau. Story books, historical books za Biblia. Naenda nafikiria mtu, nasoma mtu fulani kwa Biblia, nasema I'm going for an historical book, inaeleza history ya fulani hivyo hivyo. There are such books na nasiweka mahali pake. Ninaenda nikinunua hiyo kitabu nikiwa ninataka. Ndio wakati ndasimama niseme Abraham, nitaeleza Abraham ni nani, alitoka wapi, maisha yake ilikuwaje, akija kuitwa na Mungu, ni nini alikuwa anafanya, ni nini ilifanya atofautishe hii sauti na sauti zingine. Ni sauti aliitwa ya juu au ni thought? There are such books. Na naenda kununua hiyo kitabu nikiwa na haja sana. And those are some of the most expensive books. Nakuja nasoma siku ya kwanza, naweka. Wakati toka kwa hiyo nyumba, I discovered kwamba vitabu zote ninunua na zile nilikuwa nazo sikusoma. Point number 2, I wasted a lot of books. I gave out over 400 books nikiwa kwenye nyumba.
Ish.
Na wakati toka kwenye nyumba singeweza kukumbuka KG nilimpatia vitabu 10, hakunitoshea. Because sometimes when somebody comes to me, pastor, tuongee nisikie kuna kitu na nimesikia hapa, amekuja na kashida fulani, amesikia tumeongea. Most times I prefer giving you books.
Okay.
Naenda kwa my bookstore, nachukua vitabu, naongea kuhusu ile jambo, na kuambia enda usome. Ukimaliza kusoma sasa, ukirudisha, tutaongea.
Yes.
Utakuwa na world view from other people in different sources. And it will be good at that time. Either ni kitu tunaweza kukanzo, ni kitu tunaweza kuliongelea, tutaongelea vizuri. Nikapeana 400 books. Hata zingine nimezitafuta, nimezikosa. Zingine katoka hapa nikaenda Uganda, mahali kunaitwa Wellspring, because nimekuwa nimezinunua kule, nikakuta siko, they are out of stock. Nilizipeana nikiwa kwa hiyo nyumba.
Hiyo nyumba.
Kwa hivyo nyumba ina umuhimu sana ambayo unakaa, inaweza kuwa haunted.
Okay.
Hiyo nyumba nikakaa, pesa zinanisumbua. Hiyo nyumba nikakaa, na nikiwa kwa hiyo nyumba kuna kitu kingine kikafanyika.
Gani hiyo? Tuambie. Gani hiyo?
Hii ni ajabu sana.
Tuambie.
Nikiwa kwa hiyo nyumba nikaenda kuhubiri mahali na nikakutana na mchungaji fulani. Akanisikia nikihubiri na akauliza host kama anaweza kuongea na mimi. Na ule mchungaji akaongea na mimi na tukawa marafiki. Na akawa alikuwa na pesa nyingi, sio Mkenya.
Yes.
Na tukawa friends. Na akaanza kunitumia pesa. Anakaa tu ananitumia pesa. But kama wakati mmoja alinipa 120,000 na akapatia mke wangu 30,000.
We.
Lakini pesa zile nilikuwa nazo kwa mfuko na zile zilikuwa kwa bank ziliisha kwa njia sijui.
What?
Na nilimaliza miezi 3 bila kulipa nyumba. Amenipatia 120,000, amepatia mke wangu 30,000. That is 150. Cool. Lakini zile hizo zake na zile zilikuwa kwa bank na zile zilikuwa mfuko.
Haziko.
Hapo ndio nilikopa mkopo wa kwanza maishani mwangu.
Wow.
Hata wakati nilikuwa nakaa, nilikuwa nafanya kazi, sikuchukua loan. Lakini hapo nilikopa 250,000 for the first time. Ni manage life na pesa inaingia. Na wakati nikaa later nikafikiria, because nilikuja one time nikajua Huyu mchungaji hii pesa ananipatianga inakuanga na kitu. Ni wakati kuja kuchunguza, nikakuta connection ya altar yake na altar hii na hii nyumba nakaa ni kitu moja.
Aha.
Nyumba ingine ni ile nyumba ilikaa wanawake ambao wanaavya mimba.
Okay.
Nyumba ambaye imekaa mwanamke ambaye kuna wanawake wanatoanga mimba tu ovyo ovyo. Akikaa kwa nyumba na kuja mtu mwingine later, ile spirit inaachwa hapo na ina cause madhara ya mimba kutoka, ina cause madhara ya magonjwa ambaye inaleta nini?
Okay. Aha.
Inaleta damu. Mwanamke mwingine akija hapo kukaa kwa ile nyumba, ile period yake inakuwa prolonged.
Aha.
Unakuta it was 3 days, it is going to 6, 7 days, na inakuwa painful. Na akiwa kule kwingine ilikuwa inaenda 3 days, so inakuwa prolonged.
Yes.
Watu wanaishi hapo, wanaishi kama unaishi nyumba kama hiyo, unakuwa na ajali hata kama sio kubwa, kitu inakukata, damu inatoka.
Yes.
Na ukiangalia wale watu wanafanya jikoni kwa hiyo nyumba, mara kwa mara wanajikatakata na visu, because there is a demand of blood.
Okay.
The house is hounded by blood.
Yes.
Watu wengine hawakuwa wanatoa damu na mapua, unakuta mtu ametoa damu. Ingine unakuta kwa ile nyumba, ukikaa nyumba aina hiyo, ukilala unakuta sheet iko na matone ya damu.
Yes.
Unakaa kaspoti, unaona kaspoti ya damu. Unauliza, na mimi sikuwa na mtu mwingine, hii spot ya damu imetoka wapi?
Yes.
Because there is, kuna njia wanahitaji yale mapepo, ile altar iliachwa ya hiyo kazi ya hii kutoa mimba inahitaji damu.
Yes.
So as a certain given time, kwa hivyo lazima ipate damu.
Yes.
Kwa hivyo hiyo nyumba inakuwa na shida na inakuwa na kasoro aina hiyo.
Yes.
That is a haunted house.
Yes.
Inaitisha damu.
Aha.
Kuna nyumba ingine mwenyewe aliingia ule mwenye kujenga, akasema mtu ambaye atakuwa hapa, yeye mwenyewe huenda alikuwa mlavi, akasema mtu atakuwa hapa hatawahi kutosheleshwa na chakula.
Aha.
Unaingia kwa hiyo nyumba, we mwenyewe wewe ndio unafanyanga shopping.
Yes.
Ukija hapo you don't know how you reduce the shopping. Naweza kuja mgeni anakuja anamwambia, "Hapa hatukunywangi chai." Na kule mlitoka mlikuwa mnakunywa chai.
Chai.
Hey, hapa tunakulanga nyama mara moja kwa wiki. Na mahali mlitoka mlikuwa hata mnaenda mnachoma nyama nje, mnaleta kwa mboma mnakula. Unakuta vyakula vimereduce. Na vile zina reduce sio vyakula peke yake, there are spiritual matters that have been affected. Kuna zingine nyumba kama hizo unaingia unakuta you were sharp in thinking and planning.
Yes.
Na unafika mahali unakuta you are not sharp anymore. Unakuta tu unakaa ndee.
Ulikuwa unaendelea vizuri.
Ulikuwa unaendelea vizuri, mambo hayaendelei vizuri, kwa maana this house is haunted. Mwenyewe alikuwa gluttonous na akainua madhabahu ya aina hiyo. Singine unaingia, ulikuwa unakula vizuri moderate, unaingia unakuta ukiingia hapo kila siku ni nyama, kila siku ni chakula fulani, kila siku chakula unasema, naambia watoto endeni mkalete chakula kwa hoteli. Hautaki chakula ya wapi?
Ya hapo.
Hiyo purpose yake ni kuharibu your income.
Aha.
Instead of living your own life, you live somebody else's life.
Yes.
Na yeye mwenyewe mahali yuko anafaidika.
Yeah.
Anafaidika na nini? Wakati alipewa hizi pesa, alipewa assignment.
Okay.
Nataka kila mtu aelewe kwamba life is spiritual.
Yes.
Na because it's spiritual, life has an assignment. Mimi ni mchungaji, sio kwa sababu napenda kuwa mchungaji. Hata saa hii nikiamua nitoke uchungaji, sitaweza. Kuna wakati niliteseka, I wanted to resign
Okay. Kutoka kwa uchungaji.
kutoka kwa uchungaji, na nikafanya every preparation, but that time Ndio singeweza kutoka.
Mhm.
Siku ingine nikateseka kwa huduma. One of my friends akaongea na mimi akaniambia, "Theophilus, wewe umefanya engineering na unaweza fanya biashara. Kwanza usimamishe kidogo, uende ufanye biashara
Ama uchape kazi.
au chape kazi, utakuja later." Na tukakaa watu watatu tukaongea, akaambia vile nasikia hii kitu wakaniambia ni kweli. Na tukaomba, tunaomba nifanye nini? Nitoke kwa huduma. Lakini haikuwezekana kwa sababu it is an assignment, spiritual assignment. Life is spiritual.
Yes.
Kama somebody who lives a certain life ako spiritual, akiwa na assignment lazima ifanye, because there is no spiritual life that doesn't have assignments. Tunaweza kukaa, mimi ni mtu anafanya maombi, sisemi, wacha niseme deliverance, niweke vizuri, although ninaogopa kusema deliverance kwa yale mambo nimeona watu wakifanya deliverance. There are people I help. I travel long distance with my own money. Ninaongea na mtu nasikia hivyo, nachukua gari, I go over 400 kilometers.
Wow.
Ninaenda kusaidia ule mtu na hakuna kitu napata kwake, hakuna sadaka ananipatia, hakuna pesa ananiwekea mafuta kwa gari.
Yes.
Why? Because it is a spiritual assignment.
Wow.
Na roho ananisukuma kufanya hiyo. So kama ule mtu alijenga nyumba, assignment yake ni kupokonya watu pesa. Mtakuwa mnakaa kwa ile nyumba na hakuna pesa,
Mnaishiwa.
Mnaishiwa.
Na ulikuwa nazo ukikuja.
Na walikuwa nazo kuja.
Wow.
Mwishowe, wacha niongee hii nyumba, nyumba ambayo ilijengwa na couple, na ile couple ilikuwa haisikizani, wakaquarrel over the money because one of them wanted the money to be used for something else.
Yes.
Or mmoja alikuwa na provide pesa, lakini materials inatumika zaidi ya vile alikuwa anataka, au mwingine anakata pesa.
Yes.
Wakafika mahali wakaquarrel over the building of that house. There is a spirit they have invited na ita haunt ule mtu anakuja hapo.
Okay.
Kitu cha kwanza, kutakuwa ndoa asisimami
Okay.
kwa hiyo nyumba, kuna furugu. Kitu cha pili, ule mtu anaishi pale, maisha yake yanakuwa violent. Without knowing, unakuta tu you quarrel anyhow without mpango. So unakuta una quarrel kwa sababu there was a quarrel wakati walikuwa wanaanza.
Yes.
Angalia hapa, kuna mtu ambaye anaitwa Lot na kuna Abraham.
Yes.
Wakati the servants quarreled na wakaachana because of a quarrel, mahali Lot alienda kulikuwa ni mahali pa quarrel na mahali pa vita, na maisha yake yaliishia vibaya because hata mali iliharibikia huko, kwa maana kuna roho alipepa kutoka hapa.
Okay.
Ingekuwa wameachana not because of a quarrel, au kama wangekaa wamesolve the issue of quarrel na wakae later waseme to separate, hakungekuwa na shida. Kwa hivyo kuna zingine nyumba zinakuwa haunted kwa sababu mama na mzee au mzazi na kijana yake au mzazi na msichana yake.
Mzee.
Kuna nyumba zinajengwa na wazazi, lakini wanapatia mtoto wao wasimamie, au wanapatia one of their children, either male or female.
Yes.
If there happens to be a quarrel about money, watu ambao watakaa kwa hiyo nyumba, they will be haunted by quarreling. Kwa hivyo ile nyumba unayokaa ni muhimu kujua hiyo nyumba iko namna gani.
Yes.
Kuna different experiences tunaweza kusema.
Yes.
Wacha niseme hii ambayo ni muhimu sana. Kuna watu wawili na hao ni mimi niliombea, walioana na wakaenda kwa nyumba fulani, wakakaa.
Yes.
Wakati walipopata mimba ya kwanza, ikatoka, mtoto akazaliwa na akafa after 2 days.
Ish. Yes.
Wakarudi wakapata mimba ya pili wakiwa in the same house. Mtoto akazaliwa stillbirth, amezaliwa akiwa amekufa.
So ikawa na problem kwa sababu wazazi wao, they demanded to know.
Yes.
Sasa unajua wazazi wengi ni tuko mjini, wale wazazi wako huko shago wako na mila zao, wanaweza kueleza ikienda hivi inakuanga ni hii problem. Wakaja wakawa press. So they came to see me. Na nikaja tukaongea kwa ofisi, tukaongea kwa ofisi mara mbili. Mara ya tatu nikawaambia nataka nije kwenu. Wakati nilikuja kuingia kwa gate, because it was on compound. Wakati niliingia kwa gate, there was the smell of death.
Ish.
Nikakuja nikakaribishwa. Wakati walikaribisha, nilizunguka hivi. Hawakujua kwa nini nimezunguka, wakaachwa wamesimama. Kwa nini mchungaji ingie? Nikazunguka, nikatry nisikie hiyo harufu iko wapi.
Yes.
Nikarudi, nikakuja, nikawasalimia, nikawaambia tuingie kwa nyumba. Kuingia kwa nyumba, the house was kind of, unasikia spiritually is stuffy. I don't know. Kama vile unasikianga ukiingia kwa nyumba ambayo ni stuffy, iko na vumbi, unaweza nusa usikie ni stuffy. Nikasikia spiritually ni stuffy. Nikiwa nje nimesikia harufu ya kifo. Nikiingia kwa nyumba nakuta is spiritually stuffy. Yani it is oppressive. Hauwezi ukafumua kiroho. Wale watu wa kiroho wanaelewa. Hauwezi ukafumua kiroho. Tukaomba.
Yes.
Na mimi nikawaambia nimeomba. Tuliongea tu. Ile mambo niliongea na wao sio counseling. Hata Biblia nilisoma sio Biblia nilisoma. Nilikuwa nasoma for purpose of mimi ni mchungaji professional. Na sikutaka niwaonyeshe kama kuna kitu nimesense. Nikawaambia I want to come, we pray this time. Prepare, nitakuja na watu watatu.
Yes.
Siku hii nilipokuja, nilikuja tukaomba.
Yes.
Na tukaomba vizuri. Na nikawaambia wenzangu, sitaki mkaa kwa hii nyumba any longer.
Wow.
Nikawaambia, this is deposit na 2 months rent. Msiitishe deposit.
Yes.
Amen. Akaniambia mchungaji, this is very comfortable. Ambia hii pesa nimewaletee. Mimi nikitoka siku ile nilikuwa na nyinyi hapa. I sensed your problem is this house. And they moved out of the house. Na wakapata mtoto na maisha yao yanaendelea vizuri. If I couldn't come in the house and sense, they could have stayed longer.
Yes.
Mimba ya tatu ingetoka.
Kweli.
Because the house was haunted. So it is very important.
Yes.
Ukiingia kwa nyumba, uangalie ile nyumba umeingia ni aina gani, inakaaje, kuna nini.
Yes. Yes.
Kabla tuingia kwa solution ya hiyo mambo, because hatuwezi tu tukaongea tuongee shida tukose kuwapatia solution.
Yes.
Wakati unapofikiria, ningependa kukupatia mfano wa mwisho ambao huo utakusaidia.
Yes.
Nikwambia nitakupatia mfano wa mwisho na huu mfano katakuwa prolonged a little bit.
Yes.
Kuna nyumba zingine unaingia unakuta kwamba ukiingia kwa ile nyumba ina tudeke tunagonga gonga kwa dirisha, hatukupatia amani. Na tunakujanga wakati there is somebody, and especially when you go to bedroom mchana.
Okay.
Hiyo ndege ni monitoring spirits. Kuna zingine unaingia unakuta kuna mandege kubwa kubwa yanakuja kutua hapo na yanatoa sauti fani.
Yes.
Hiyo nayo ni monitoring spirit. Mwenyewe ako na madhabahu yake hapo ya kumonitor wale watu wamepanga hapo kwake na kile wanafanya hiyo property yake na zinaleta madhabahu.
Hiyo property yake.
Nikiongea na ndugu mwingine mwenzangu mpendwa, tukawa na yeye tukifanya kazi, tulikuwa nafanya na yeye. Akahama kutoka kwa ile nyumba, akaona nyumba mzuri. Wakati aliingia kwa ile nyumba aliingia, akakaa na ilikuwa ya juu. Akienda kwa bathroom, anakuta snail imeingia.
Yes.
Na Uelewe kale kandirisha kana kuanga ka bathroom ni kadogo, lakini dirisha ya bedroom both sides inakuanga kubwa. Na hakuna snail ilikuwa inaingia. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara anakuta moja, wakati mwingine akuta zingine mbili. Na wakati walipokuwa kwa ile nyumba, mke wake alikuwa anaumwa na kichwa sana.
Yeah. Yes.
After they got hii, wakati walipata snails mbili, they moved out of the house. When they moved out of the house, kichwa ambacho kilikuwa kinauma mke wake kikakoma, snails zikakosa kuingia. Shida ilikuwa ni nini? Ni haunted house.
So hizi snail zilikuwa zinakuja kufanya nini?
Now, hiyo ndio swali. Hey, snails, kitu cha kwanza, they move slowly. So kitu cha kwanza ilikuwa ni kuslow what they do in life.
Oh.
Iwe ni biashara, iwe ni kazi, iwe ni developments wako nazo, they go slow.
Pole pole.
Because umesema spiritually everybody has a spiritual assignment. Na huyu mwenye nyumba hii kujenga akaambiwa tumepotea pesa, lakini wale watu wataingia hapa lazima waende kama konokono. Inaitangwa hivyo, Pole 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 pole.
Pole pole. Sasa wakienda pole pole, huyu anafaidika na nini?
Sasa ni assignment hiyo, ni assignment.
Kutoka kule kuzimu.
Kule alipewa pesa, hiyo ni assignment yake. So alipewa pesa lakini with an assignment. Kwa hivyo assignment yako ni kuslow down wale watu wamekuja hapo. Kitu cha pili, snail ikipita mahali inachora mstari, inaleta uchafu. Ile uchafu purpose yake ni kuonyesha defilement. Kuna jinsi wa kiroho. So nikija hapo kama mimi ni muombaji au ni mhubiri, ninakuwa dry. Umewahi kuona mhubiri dry?
Tumeona.
Anahubiri lakini is dry because amekuwa defiled. Maombi yanaenda chini, kusoma Biblia kunaenda chini, na anakuwa defiled spiritually, ana the energy capacity hii ule mori ana ni mtu alikuwa anasoma Biblia vizuri, ni mtu alikuwa akikaa na watoto na mke wake wanaongea Biblia, wanachukua siku moja unajua Biblia nzuri si ile tufungue Psalms 52. Watu wengi walifunzwa hiyo. It is good, a really good religious practice. But Biblia nzuri ni ile mnaenda mnatokea na topic, mnaongea everybody of you, hata wale hawajaokoka watoto hapo na hata mfanyikazi wanachangia. Hiyo inaachwa ndani yao, they can meditate. Na the best way to teach is to give a story. Ukikumbuka wakati ulienda nursery school, kuna story mlikuwa mnapeana, unaweza kukumbuka hata sasa. Lakini wakati mlisoma mkafika hapo juu ambapo hakuna story, you don't remember. So when you are doing Bible as a story, mnaiongea, kila mtu analeta maoni yake, ye. Mimi naona Abrahamu alikuwa mzembe. Kuna those stories. Wakati mnaongea hizo vitu, they sink into everybody.
Kuna mtu tulihost hapa juzi na akawa anatushtua sana mimi na director. Alikuwa anasema yeye landlord wake alikuwa ana turn to panya, anakuja kwa net, anakuja kulilia hapa kama panya, chuku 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 kwa nyumba mpaka zinachapa preso. Hivi ni wano.
Hiyo ni mzuri. Nyumba ya aina hiyo imejengwa na pesa za marine spirit.
Oh.
Pesa za marine spirit. Nyumba
Nikuulize swali. Kuna pesa zinatokanga marine spirits ama kunaendanga aje?
Kuna pesa zinatoka kwa marine spirit. Hakuna pesa zinatoka marine spirit.
Hizo
Na hakuna pesa zinatoka kwa Mungu.
Oh.
Either both. Hakuna pesa zinatoka huko.
Ni nini inakuanga imefanyiwa?
God said to the children of Israel, I am the Lord that giveth you the power to create wealth. Mimi ndio Mungu anaowapa nguvu za kutengeneza utajiri, mali.
Mali.
Now marine spirit inakupatia nguvu za kutengeneza mali kwa haraka. Mungu anakupatia uwezo wa kutengeneza mali kwa haraka.
Oh.
Na hiyo ndiyo hatari ya kuna watu wanaenda kwa marine spirit na unaweza pewa kibunda ya pesa au unaweza kupewa box ya pesa au vitu kama hizo.
Yes. Sasa, hiyo vitu kama hizo. Huyu naye amekuja sana. Ni tukutuku. Usijali, ni masiku tu. Hamtatuona hapa. Twende mahali kumetulia. Hata ukiangusha kalamu ishachukuliwa.
Kuna watu wanaenda kwa marine spirit au kwa waganga, wale waganga wa kienyeji. Siku hizi kuna tofauti. Kuna watu wako na temples au unakuta ni mganga lakini ni like a worship, kama vile watu wanaingia kwa cult na anapewa pesa, anaambiwa enda na hizo pesa hazitawahi kuisha, au anapewa box ya pesa. Hakuna pesa inatoka kwa marine spirit. Pesa za aina hiyo ni za kuharibu, because by principle Mungu aliumba watu wa make wealth.
Yes.
So hii marine spirit inastahili kuenable ku make wealth.
Okay.
Kwa hivyo swali lako sijui kama nimejibu.
Umejibu.
So ule mtu ambaye alikuwa na turn kuwa paka, sio yeye alikuwa na turn, ni zile marine spirits zile zilimpatia pesa. Ukipewa marine spirit, lazima unaweza pewa kachupa kadogo, na aka chupa kako na maji na kuna kamaua kamepandwa hapo. Ukilete mahali utachimbia, utakuwa unaona paka au nyoka au watu, mapepo. Unaona mwanamke ni huyu amepita hivi, mrembo anapotea. So there is an accompaniment, sio hii maji na hiyo sio kamti imewekwa hapo. Kuna accompaniment, kitu kina accompany ambacho kina represent the marine spirit. Inaweza kuwa ni any kind of a reptile. Sana sana wanatumia reptiles. Inaweza kuwa ni aina ya reptile ambayo inaonekana. So huyu mtu ambaye alijenga hii nyumba alijenga through marine spirit, na assignment moja yake ni torture, kusumbua
Watu hamulali.
Hamulali. Ile paka alipewa kule inaingia kwa nyumba na mmefunga nyumba, inakuja kugwaragwara kwa na hizo torture, nyumba zinakuwa torture chambers.
Oh. Yes.
Unaweza kuta ingine nyumba umeingia, lakini umbu
Haziishi.
haziishi. Ukiweka net, you will still find they have penetrated the net, Lakini the next block haina umbu.
Wako ndani ya neti.
Umbu inatembeanga wapi? Kwa hii nyumba.
Hapo kwenu tu, kwa hiyo plot yenu.
Hapo kwenu. Wacha hiyo, unaweza kwenda ukute flat, lakini ukute nyumba moja kwa hiyo flat, ukiingia huo umekuja ukiwa clean na kila kitu, unakuta hiyo room haikosi mende. Ukiingia tu within one week mende zimejaa kwa jikoni, hata zinatoka huko kitambaa zikikuja living room, zingine unakuta zinaingia bedroom. Unaenda unanunua ndawa zote, unajua ukipiga leo zinakufa leo, but kesho jioni utaanza kuona zingine, na usionangi za watoto. Unajua hiyo mende ya mtoto, Hiyo mende ile ya mtoto ni nyeupe in color.
Ya kuzaana zaana hizi. Ni color.
Hautaona mende ndogo ya nyeupe in color. Utakuwa unaona tumende tukubwa tukio kiasi fulani, but utaona mayai yake.
Hiyo si hizi za kuzaana.
Si za kuzaana.
Zimejificha humu ndani.
Kama ni hizo za kuzaana, wakati umeapply ndawa Mara mbili consecutive within 3-4 days, hata kama kulikuwa na mayai inakufa, inakuwa hakuna kuzaana.
lazima ziishe.
Lakini unakuta hii ni nyumba moja iko katika ka flat.
lakini mende haikosi, kwa sababu kuna altar na kuna kitu ilifanywa hapo. Unaweza kuingia nyumba ingine ukute kunguni.
Nilisikia kuna mende paka ya koti, kuna mende ya koti. Nisikia mtu akiniambia kuna ile mende inavaanga kakoti.
Ile kubwa.
Unashangaa hiyo ndio ya koti.
Ile inasemekananga ni ya choo.
Oh.
Yes, wakuta inaruka everywhere.
Nikamuuliza, kuna ya koti. Hey, ya black hivi inavaa koti.
Sasa ndio ujue kunguni kama za aina hiyo ni kubwa kuliko kunguni za kawaida, na ni vingumu kuona watoto wake, na ni vingumu kukuta siko na mayai.
Oh.
Sasa ujiulize maswali mawili, watoto wako wapi na mayai iko wapi?
Na mayai iko wapi?
Swali la tatu ni kwa nini ni kubwa kuliko zile zingine?
Aha.
Ukiangalia saizi ni kubwa na ni nyeusi. Hizo zinakuwa generated from that house. It is an altar. There is something happened.
Hizo ndio spirits zako za kuhaunt watu sasa hapo.
Yeah. Huenda mwenyewe aliambiwa tupatie chumba kimoja.
Okay.
Ule mtu atakuanga anakuja kwa hii chumba, sisi tunatesa yeye.
Eish.
Nakuta mende au nakuta iko na kunguni au nakuta sometimes unasikia vitu unafanya hivi, unasikia kitu na ukiangaliwa au unaita, "Hey mama, hebu niangalie hapa, kuna kitu napandia hapa." Anaguza guza, anakuambia we sometimes sijui siku hizi uko na shida gani? Unasikia mtoto, hey, amesema kitu iko hapa. It's the same thing, torture chamber, ili mwenyewe apate pesa, nini? Pesa. Na tumesema kila mtu spiritually ako na assignment.
Utajiri.
So huyu mtu anaweza kuwa assigned to that. Inaweza kuwa inaleta dryness, ukavu wa fedha, kutokuelewana, abortion, zinaitwa nini? Kuavya mimba. Mimba inatoka tu, ku break marriages, kuleta division, causing discord.
Na kubreak marriages.
Mtu ambaye hakuwa anazungumza, unakuta hiyo estate zile plots ziko karibu, pere, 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 anasema hii, anasema hii, anasema hii, because amekuwa hounded na the spirit that are hounding the house.
Amechangamka. Wow.
Sasa mwenzangu, angalia hapa, wakati unapoingia kwa nyumba, hata wakati unaonunua plot ya kujenga, na sana sana wale watu wako ng'ambo wameteseka sana, because hawana mtu, huwa wanaitishwa, wanaona plot estate inaendelea vizuri, wanaangalia kwa nini zao, wanaona kwa GPS, wanaona hii estate ina grow, na wao wananunua, wanatuma mtu anakuja kuwanunulia nyumba, wanatuma mtu anakuja kuwajengea. You don't know the contractor, you don't know the estate. Hizo nyumba mara nyingi huwa na shida because we mwenyewe hujaangalia. It is important kama unataka kununua mahali, enda ukinunua, dedicate, ita mtu wa Mungu and dedicate.
Yes.
Na ukimuita asidedicate bure, mtafutie sadaka nzuri. You cannot invest millions na ushindwe because kuna area, sitasema hii estate ni gani, lakini estate iko Nairobi.
Tuseme.
Mimi nilienda kwa hiyo estate nikakuta mzee mmoja alikuwa amejenga nyumba za 3 bedrooms, 30, 52 houses, na zilikuwa zimekaa zaidi ya miaka 5 na they are fenced, asiingia mtu.
What?
5 good years, zaidi ya 5 good years.
Ash.
Wakati zilianza kuingia watu, zilihitaji kupakwa rangi na kufanyiwa repair, na asiyewahi kuingia mtu tangu ajenge, because hakujua mahali ameenda akanunua akajenga nyumba. Na yeye tu alikuwa na duka River Road, sitasema inaitwaje, unaweza kuwa unamjua ni yango au ni nani. Akiwa pale hakuwa anashughulika, yani ako na property, ashughuliki nilijenga property inaendeleaje. Alikuwa tu ametulia because pale mahali alinunua na akajenga, it was an altar. Kulikuwa na madhabahu pale ya area hiyo.
Na wenye kumuuzia hawakumwambia.
Mm.
It is important wakati unajenga nyumba, kitu cha kwanza, do spiritual mapping.
Yes.
Kama vile unafanya economical mapping, unaangalia kama hii nyumba itanirudishia pesa, unaweza jenga kama huyo mzee ikose kuingia watu. Na wewe unaingia nyumba au unanunua nyumba imejengwa, you need to dedicate that house.
Mm. Yes.
Tafuta mtu wa Mungu umlete akudedicatie nyumba, akanyange pale, na akisha kudedicate na akanyange, siku ile unaingia, ita kitu kinaitwa housewarming.
Nyumba. Mm. Yes. Mm.
Inaweza kuonekana ni mbaya, but you know spirits are meant to attack an individual, not a community.
Yeah. Yes.
Sitakwambia because kuna siri ingine hapo.
Mm. Mm.
When you do that, unasafisha, unaosha.
Mm. Mm.
Kama kulikuwa na kitu, umetuita tukakula hapo, tumeshukuru, tumeomba, tumepiga makofi, watoto wamekimbia kimbia huko.
Mm. Mm. Yes. Mm. Mm. Mm-hmm.
Kama kulikuwa na kitu kimeondoka.
Aha.
Jambo lile lingine, ikiwa umekodi nyumba, usiende kubeba vyombo para, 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 para.
Mm. Yes.
Uje tutaweka hii wapi, tutaweka hii wapi, tutanunua nini mpya.
Mm.
Ukikodi nyumba imeoshwa, wewe mwenyewe you might have been having a lot of money.
Mm. Mm. Mm.
Kuja na mke wako, mop ile nyumba na muiombee mnapo mop.
Yes.
Hata kama mwenyewe amelete mtu wa kuosha akaosha mkiwa mnaangalia, huyo akiondoka, chukueni mop wenyewe polepole tu, mkiomba mkiomba.
Mm.
Baada ya hiyo, iteni mtu andedicate kabla kitu chochote chaingia. In the process when you are mopping, kama kuna kakona kalikuwa kameinuliwa kahauta, Mungu atawaelekeza kunena neno na it will paralyze the power that is in that place.
Mm. Mm. Aha.
Na kama umepatikana kwa nyumba ambayo kama hiyo mtu nimesema alioa na wakakaa kwa nyumba na wakawa na mimba ya kwanza na ya pili ikitoka, au umeingia kwa nyumba which is haunted, you need to be delivered.
Mm. Mm. Mm.
Look for a man, a woman of God.
Mm.
Let them pray for you.
Yes.
Kuna nyumba zingine ukiingia, director, ukitoka ile madhara inakufuata.
Mm. Mm. Oh.
Yes.
Mm-hmm.
Sio zote, kuna zile ukitoka hiyo mmemalizania hapo, lakini kuna zingine ukitoka zinaenda na wewe.
Mm. Mm. Zinaenda na wewe. Mm.
Kuna zingine unataka kutoka, unajua kabisa kabisa hapa kuna shida, na especially zile zinakausha pesa.
Mm. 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 Mm.
Wakati utapata pesa, unapata pesa enough kulipa ile ya kwanza.
Mm. Mm.
You need to call people and come and pray. Waambie mimi nataka kutoka hapa.
Mm.
Kuna zingine zinakukamata, unakuwa huwezi ukatoka.
Aha. Mm.
Nyumba kama hiyo ilikuwa nasema ilikuwa inagonjeka watu na ilikuwa watu wanakosa pesa.
Mm.
Unajua inakaa wakati fulani watu wote wanakuwa wanadaiwa
Mm. Mm-hmm. Yes.
hizo nyumba zote, mwenyewe anawaambia waondoke.
Mm. Mm.
Na mara ya mwisho, kwa sababu nimekuwa nikimonitor, there was a friend of mine who was a pastor living in that house.
Mm.
Nimekuwa nikimonitor, alishusha, alitoa watu na akaipaka rangi na akateremsha bei
Mm. Mm.
so that he may attract new customers, ili apate market, sio ya pesa, ya ile kazi yake anafanya.
Mm. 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 Okay.
Ukifanya hivyo, ukifurnish nyumba vizuri na umerenovate vizuri, watu wapya wanakuja.
Mm. Yes.
Sasa unapata watu wapya wa kunyonya pesa because hawajui.
Mm-hmm.
Wao wanasema na hiyo nyumba nilisikia iko na vyumba kubwa sana, mimi nataka kuhamia hapo.
Yes. Mm. Mm.
Wao wanaona vyumba, lakini mwenyewe anaona kuwavionza pesa zao, afya yao.
Mm. Yeah. Mm.
Hii ni madhabahu ya kulete uharibifu.
Wow.
So yeye hahitaji pesa nyingi, akatoa 22 akaleta 18, 4000.
Mm. Eh. Mm.
Wakati zile zingine zina appreciate. Kwa nini?
Mm.
Anataka watu wajae.
Mm.
Ndio ile biashara yake ya watu kulala hospitali, ile biashara yake ya watu kukaukiwa, wale wanakuja wanakaukiwa, anawaibia pesa.
Mm. Mm. Yes.
Kwa hivyo ni vizuri ukiingia kwa nyumba, angalia nyumba iko namna gani, ombea ile nyumba.
Mm. Yes.
Na nimesema hivi, It is important. Take a mop. You may be a CEO. Take a mop.
Yes.
Mop your house. You are hauondoi hii chafu ya kawaida, unaondoa spiritual uchafu wa kiroho ambao uko pale, na hiyo itakupatia amani kwa nyumba yako.
Yes.
Yes.
Na maybe mtu anasema Apostle, mimi nilinunua hii nyumba but nimekuwa nikisumbuliwa sana, so what can I do?
Nyumba ya kununua, because ni yako umenunua, unahitaji kuita mtu wa Mungu akusaidie, umweleze vizuri, nunua nyumba, nunua na pesa zangu, nunua hivi. Kuna watu wengine mtu anakuita na anakupatia mastori nyingi ambaye haiko na anajua hii nyumba ile madhara iko, badala ya kuenda straight ya kwambia hii nyumba iko shida hii na hii, mimi nilikuja nikaona hii na hii. Anaanza kukupatia story. Don't go to stories. Ambia mtu wa Mungu, tuliponunua hii nyumba kwanza pesa zikaisha, tukawa kutoka hapo hatupati pesa. Hao tukanunua nyumba hii tukaingia, na wakati tuliingia tukaona sign 1 2 3. Usiseme mimi nimekwisha. That is an ambiguous word. Don't say so. Eleza signs of what you have seen. Unaweza kuwa umenunua nyumba na umepangisha, ukute wale wapangaji umepangisha hawakulipi, unakaa una mtu amefikisha miezi 3, unamwambia tafadhali toka. Ukikuta nyumba iko namna hiyo, there is a problem with the foundation. You also need to do cleansing.
Yes.
Na wewe mpangaji, wache nikueleze, you cannot change an altar of the owner of the house. Hauwezi ukabadilisha madhabahu ya mwenyewe. Kama nyumba ni yangu nilijenga na nikaidedicate kwa madhabahu fulani, hata ukija ukiwa bishop, prophet, apostle, you can change nothing
Yes. Because it's my property.
because I have a legal right. It is mine. We ni kurent, una rent.
Yeah, okay.
Kama uko kwa nyumba kama hiyo, the best thing I can advise you is move out, shift from that house, isikuharibie wakati.
Shift.
Na nimesema kama unataka kushift na unakuta kwamba wakati unataka kushift hiyo pesa hazionekani, ita wapendwa, enda uombe na wapendwa hapo kwa hiyo nyumba, au enda kwa mchungaji wako umwambie mchungaji, hapa kuna kitu imenishtua na mimi nataka kuhama, niombee. Mshikane mikono, ukiomba na mchungaji, Bwana Mungu atakupatia neema ya kuhama.
Sina la kuongezea. I hope umelearn something. I hope penye uko umekuwa ukisikiza na unajiangalia, si ndio? Unaona ni uko mahali gani ama nyumba yenye uko ni type gani. Sisi hatujui, wewe mwenyewe ujiangalie na ujijazie na uone kama the things ambayo ameongelea ni zile zinakuhappenia ama zinahappenia rafiki yako. Kuna mtu anasema, "KG, thank you so much for the topic. Ningependa nionane na mtumishi one on one." Atakupata aje?
One on one. Mimi nimesema niko Makueni. Ukifika ni capital city.
Lakini kuna mtu aliuliza haswa Makueni wapi? Hakuna pahali pengine unaweza kukupata kando na Makueni surely?
Nilisema na nitarudia, ninafungua ofisi Nairobi. Wakati wa kwanza nilisema nafungua ofisi, I never knew ofisi inakuwa accompanied by other things. One, I did an house. Wakati niko hapa, ninakaa kwa nyumba hapa ndio nione watu kwa ofisi. Kwa hivyo ikawa the budget ime balloon kidogo, but I'm working on that.
Okay.
Secondly, unaweza kunipata kwa simu, na hii ndio namba yangu ya simu 0722 57 81 33, 0722 57 81 33.
Wow, nimeshukuru sana mtumishi kwa kuja, and also I want to say thank you guys for always always tuning in or tuning to this channel. Na appreciate sana by the way. I don't take your support for granted. Mmekuwa mkitusupport sana, mi nikiwa na director wangu pale nyuma, Wanyano Mwiso Mutindi. Omwiso Mutindi. Sijui kama unajua meaning ya hiyo jina, lakini one day utajua. So thank you so much. Let's meet in the next video, interview ama story. Niteza sana.